Neighbor,
Waambie anaitwa nani jina.
ask them their names.
Tunakushukuru. Pata nafasi yako kae.
You can sit.
Kaa polepole.
Just sit slowly.
Tutakuwa na sehemu ya maombezi
We are going to have an intercession section
kwa dakika kama 20 hivi.
in 20 minutes.
Kitabu ya Mathayo
Open the book of Matthew
17
17,
kuanzia pale 19.
17, 19.
Mstari mdogo ni wa 19. Biblia inasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. English. Then the disciples came to Jesus privately and said, "Why could we not cast it out?" He said to them, "Because of your little faith. For truly I say to you, if you have faith like a grain of a mustard seed, you will say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move, and nothing will be impossible for you. However, this kind goes out not, however, this kind goes not out but by prayer and fasting."
Baba, ninakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo tunashiriki pamoja na kanisa. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa uwezo mkuu ambaye Bwana utatutumia kupitia neno hili kuhamisha milima. Baba, milima sio mlima Mount Elgon, lakini kuna maisha ambayo imekuwa mlima kwa watu. Watu wanang'ang'ana, watu wanajaribu, lakini kuna uwezekano wengine wamechoka, lakini tunaamini Mungu, vile neno linasema, kwa imani milima zinang'oka, milima zinahama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaenda kujifunza na tuingie katika maombi. Tuongoze kwa jina la Yesu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongelesha kanisa
He wants to speak with the church.
neno hili ambalo imekuwa kama sumu kwa watu.
This word that has come like a poison in people.
Neno hili imekuwa mlima, yaani maisha imekuwa mlima kwa mtu,
This word has become a mountain. Life has become a mountain to someone.
na wakati mwingine maisha inakuwa mlima kwa sababu yetu wenyewe
And some other times, life becomes a mountain because of us ourselves or because of our enemies.
ama kwa sababu ya adui wetu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia wazi
So the word of God, it tells us openly that a mountain, we have to move them.
ya kwamba mlima lazima zihamishwe. Yesu akasema ni kwa sababu ya imani.
Jesus said, because of faith,
Imani ndogo inaweza hamisha milima.
Because of a seed, a mustard seed, it can move mountains.
Imani uliye nayo,
The faith that you have,
nafikiri kuwa kubwa unaweza kubadilisha dunia, lakini imani uliyo nayo,
but the faith you have, that little faith, it can work greatly.
imani hiyo ndogo inaweza fanya kazi kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema hivi,
The word says this.
kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa kifafa,
There was someone with an epilepsy.
wanafunzi wakajaribu, wakamwombea, lakini huyu mtu hakupona.
The disciples tried, they prayed, but this person did not get healed.
Na huyu mwanaume akaenda kwa Yesu
And this man went to Jesus,
na baba yake,
to his father,
wakamsihi, wakasema, Bwana, huyu mgonjwa tumepeleka kwa wanafunzi wako,
and beseeched, said, Lord, this sick person, we have taken them to your disciples,
lakini hajapona bado.
but he has not received healing yet.
Na Yesu akachukua nafasi na akakemea huyo pepo.
And Jesus took and removed the demon out of the boy.
Wanafunzi, kwa sababu ndio walikuwa wanashughulika kuombea huyu kijana,
The disciples, because they prayed for this person,
wakakuja kutafuta kujua
they came to seek to know
siri hii
the secret
ya kutoa mapepo.
of getting this demon out.
Yesu awaambie.
That Jesus tells them.
Yesu aliwajibu hivi
Jesus answered them this.
wakati walipouliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kutoa?
When they asked Jesus why they could not get this demon out.
Wapendwa, wakati mwingine ulizia jambo, usifanye jambo tu,
Brethren, sometimes ask for something, don't just do it.
ulizia jambo,
Ask
usaidiwe, ushauriwe.
that you may be helped, you be advised.
Wanafunzi wakaenda kuulizia Yesu,
The disciples went to ask from Jesus,
kwa nini sisi hatukuweza kutoa?
why were they not able to remove these demons?
Kwa nini sisi hatukuweza kutoa huyu pepo?
Why were they not able to cast out this demon?
Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu
Jesus said it's because of the little faith of your faith.
wa imani yenu. Yaani
Inadequacy
upungufu wa imani ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
of faith. Because of the inadequacy of your faith.
Mkiwa na imani kiasi ndogo hivi inaweza hamisha milima.
When you have faith, the little one, it can move mountains.
Sasa mlima sio Mount Elgon.
Now, a mountain, it is not just Mount Elgon.
Mlima inaweza kuwa hata kwa maisha yako.
A mountain, it can be your life.
Kuna watu tunakubaliana nao.
Are there people who agree with him?
Umejua maisha inaweza kuwa mlima.
Do you know that life can be a mountain?
Unajua huduma inaweza kuwa mlima,
Do you know that ministry can be a mountain?
lakini lazima upande hiyo mlima.
But you have to go up that mountain.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mlima
That a mountain
ni maisha.
is a life.
Kuna maisha inaweza fika kwako, maisha ikuwe mlima.
There is a life in you that can become a mountain.
Yaani maisha haikuruhusu kuwa na amani,
Life that does not allow you to have peace.
inakuwa mlima.
It can be a mountain.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii mlima Yesu akaleta dawa yake,
Amen. And this mountain, Jesus brought his medicine.
akasema hivi, akawaambia wanafunzi, mkiwa na imani ndogo
He said this. He told the disciples, if you have a little faith,
ndogo tu inaweza kuhamisha milima.
just a little, it can move these mountains.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini mlima kuhama?
How many believe in moving mountains?
Unajua,
Do you know?
kuna mtu mmoja alikuwa ananipatia ushuhuda wake,
There is one person who was listening to his testimony.
akaeleza kwa upana sana.
He explained it well.
Akasema ilifika mahali
He said he reached a time
akaona ni heri afe na watoto wake wote,
he felt that it's better he dies with all his children.
na akanunua sumu
And he bought poison.
na akachanganya,
He mixed.
akasema leo
He said, today,
yangu atasoma kwa gazeti,
my life will be read from the Gazette.
hiyo chakula mume wake atakula na watoto wote.
That food, My children and my husband will eat.
Sasa aliamua afe.
Now, they decided to die.
Angalia mlima hiyo imesukuma mtu mpaka kufika mahali pa kufa.
Look at that mountain. It has forced somebody to reach a point of death.
Na ashukuriwe Mungu ambaye alituma malaika
Thanks be to God who sent an angel at 10,
saa 4, saa 4 za asubuhi,
at 10 a.m.
akamwambia usifanye hivyo,
and told them, don't do that.
chukua baskeli enda Power House.
Take this bicycle and go to Powerhouse.
Na akaja Power House.
And he came to Powerhouse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamuokoa.
Jesus saved him.
Hiyo mlima tangia hiyo wakati ikahamishwa.
That mountain from that time, it was moved.
Kwa hivyo maisha inaweza kuwa mlima.
Now life, it can be a mountain.
Ndoa inaweza fika mahali kuwe mlima.
Marriage can reach somewhere and becomes a mountain.
Watoto wanaweza fika mahali wakuwe mlima,
Children can reach somewhere and become a mountain.
hata mume wako.
Even your husband.
Lakini kuna suluhisho.
But there is a solution.
Unaweza amini Mungu kwa imani, mlima zihamishwe.
You can believe in God in faith that mountains may be moved.
Wakati mwingine unataka kuwa mwombezi,
Sometimes you want to become an intercessor.
hata unataka kuamka kuomba saa 6,
You want to wake up at midnight to pray.
lakini unajikuta umefika saa 9.
But you find yourself at 3 a.m.
Ukiangalia saa, saa 6 ilipita kitambo.
When you look at the time, 3 a.m. is already gone.
Kuna ile roho ya kizuizi.
There is that stumbling spirit that stumbles you.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako roho ya kizuizi.
Tell your neighbor a stumbling spirit.
Unataka kuanza kuomba na leo leo kwanza maombi.
You can start praying and you become drunk.
Yaani usingizi na kuchukua mpaka unagonga kando.
You start slumbering.
Hey! Unasema leo hii ni safari yako.
Now you say, what will you do today?
Usisalimu amri.
Do not agree to that situation.
Ati wacha amuka.
Just wake up.
Hata ukitaka tu kuweka maji baridi kwa macho,
Even if you want to put cold water at the head, that slumber will get out.
utapata usingizi hiyo imetoweka. Naongea na watu.
Is this speaking with the people?
Mlima inaweza kuwa hata kwa kazi yako.
Mountain. It can be even at your job.
Unaenda kwa kazi, watu wengine wanauza, watu wengine, lakini wewe hauuzi.
You go at your work, other people are selling, but you are not.
Hiyo ni mlima.
That is a mountain.
Inaweza kuwa umechukiwa tu kwa familia, hata huna makosa.
It can be you have been hated from your family without any mistake.
Hiyo roho ya rejection,
That spirit of rejection.
unachukiwa na kila mtu,
You are hated by everyone.
hata yule ambaye huwezi amini kama anaweza chukia wewe.
Even them that you cannot believe they can hate you.
Yaani ukiongea katikati ya mkutano, watu hawataki kusikia sauti yako.
When you speak in a midst of a meeting, people don't want to listen at your voice.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mlima.
That is a mountain.
Ambia jirani yako ni mlima, na mlima lazima tuhamishe kizuizi kwa anga yako.
Tell your neighbor is a mountain. A mountain, we have to move them. That stumbling block in your atmosphere.
Anga,
Your atmosphere.
unaongea tu, anga inakwambia tu utajiua, utakufa.
You just speak to the atmosphere, you say you.
Yaani hiyo sauti huwa inasikika tu.
That voice is always high.
Ukitembea unaona gari imekukaribia,
When you walk, you feel like the vehicle is up to you.
hiyo ni mlima.
That is a mountain.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasema mkiwa na imani ndogo
Jesus said, when you have a little faith,
mtaambia mlima
you will tell this mountain, and it has to, the word is there.
na lazima itii. Neno liko hapa, ongelesha mlima na mlima ikusikie.
Speak to this mountain, and the mountain will hear you.
Naongea na mtu, ongelesha mlima na mlima ikutii.
Speaking to someone, speak to the mountain, and the mountain will listen at you.
Hiyo ndio imani inatakana leo.
That is the faith that is required today.
Ongelesha mlima na mlima ikutii.
Speak unto the mountain, and the mountain will obey you.
Kwa mfano, wewe ni mgonjwa,
In example, you are sick.
umeenda hospitali, wewe ni mgonjwa, umetibiwa, hauni uponyaji.
You've gone to the hospital, you are sick. You've been treated and you are not receiving healing.
Hiyo ni mlima.
That is a mountain.
Zungumza na mlima,
Speak unto that mountain.
waambie magonjwa
Tell those sicknesses.
mahali umefika,
The place it has reached.
umekuwa mlima kwa maisha yangu.
You become a mountain in my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Zungumza na mlima.
Speak with that mountain.
There is one boy,
Yeye alikuwa na gari ya kwanza,
he had the first vehicle,
gari ya Uganda.
vehicle from Uganda.
Sasa akakosea,
Now he mistook.
ilibidi tuzungumze na yeye.
We had to speak with him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tulizungumza, ilikuwa ni mambo ya kuoa.
So it was about marriage.
Mke wake alimkoseshea heshima,
The wife did not respect him.
akampata yeye kama anakula na shemeji yake kwa hoteli,
She found him eating with the in-law at the hotel, took the rice and poured unto the man.
akachukua mchele yote kumwagia yeye. Yaani mchele ilijaa kwa mfuko.
Now the rice was full even unto the pockets.
Ile ni huruma. Tukaongea, nikauliza mama, kwa nini ulifanya hivyo?
They were asked, why did you do that?
Kipindi hiyo hali ikakuwa ngumu.
That became hard.
Huyo akaamua kuleta mke mwingine.
The boy decided to bring another wife.
Wacha nikwambie, suluhisha maisha yako, sio kuleta mke mwingine.
The solution to your life is not to bring another wife.
Ni ile tu uelewi na kuambia nini.
It is just that you don't understand what you are being told.
Halo, yaani shetani anaweza kuwa kwa huyu mama
Hello? The devil can be in this woman that she disturbs you.
akusumbue, alafu unaamua kuacha huyu mama uende kwa mwingine.
Then you decide to leave this woman, you go for the other woman.
Shetani atatoka kwa huyu aingie tena wapi?
The devil gets from the other woman and enter into this woman too.
Sema hii suluhu, bahati yangu ni mbaya, ya pili na jaribu ya tatu.
You say your luck is bad, you try the third.
Tena anatoka anaingia.
Then she gets from there and enters even to the third one.
Huyo kijana ameteseka.
The boy is suffering.
Ule alimwagia mchele kwa mfuko,
The other one poured the rice on the pocket
na yeye akapata aibu na akaamua hivi.
and he was ashamed.
Huyu wa pili akaoa Bukusu.
Even the second one married
Bukusu
Bukusu lady,
ndio sasa alimaliza akili.
the one that finished his thinking.
Wacheni mtanipenda.
Man, you just love the man of God.
Naongea kulingana na experience najua.
He's speaking according to the experience he knows.
Miaka 63 hii najua kitu ya kuongea.
63 years, he knows what to speak.
Wewe hujui na kusaidia hujui.
You don't know. You are being helped, but you don't know.
Ukitaka kukula madawa za Kongo, za Rwanda, za Sudan, za Kenya, za Ukambani,
If you want to eat drugs from Congo and Rwanda, Kenya and from Kabani,
ongeza viumbe,
just add these creatures.
ongeza viumbe. Wengine vinaangalia hivi, wengine naangalia kwa kutabasamu, wengine macho macho kope kope.
Others smile.
Ongeza
Just add.
masaibu yako yameanzia hapo.
That's where your problem starts.
Unaamka asubuhi katumbo kamefura, jioni unahara, haujui hata sababu, unajiongelesha peke yako.
In the morning, your stomach. In the evening, you are diarrhea. You don't know the reason. You are speaking to yourself.
Haisuru. Wacha nikumalizie story.
Let him finish this story.
Bukusu akamwambia ule bwana mwenyewe ndiye aliniambia, akamwambia
The Bukusu lady told this man, told the man,
ule
the other one,
alikuwa mchezo,
she was joking.
kukumwagia tu mchele kwa mfuko
Just pouring rice into your pocket.
hiyo tu.
That alone.
Akasema sasa umekanyaga mahali pagumu,
Now you stepped onto a hard place.
naenda kukuingiza kwa kaburi ya kona nne.
And I'm going to enter you into the grave of four corners.
Acha ndugu, jasho ikatoka, akakimbia, akatoroka Bukusu.
He ran.
Bukusu akamwambia mimi huwezi kutoroka, hata uende wapi, nilishakukamata.
He said, you cannot go anywhere. I have caught you.
Mpigie makofi kidogo.
Clap unto him.
Hey, sema amen.
Amen.
Suluhisho ilikuwa ni kuhamisha mlima.
The solution was to move the mountain.
Usifikirie mlima hii
Do not think this mountain,
inaweza tulia hapo, inaweza kuja tena kwa mwenye umeua huyu.
it can be Simple here. It can come very much to the other person.
Tena aweke tabia mbaya kuliko zile. Nasema noe nini? Suluhisho
The solution,
sio kuoa ukiwa na shida, sio kukimbia ukiwa na shida ndio uoleke.
not to run when you have a problem.
Amen.
Amen.
Suluhisho ni kuhamisha milima.
The solution is to move the mountain.
Kuna maisha pengine laana hii
There is a life, maybe this curse,
inatokana na kizazi chenu.
it is from your generation.
Sasa badala ya kupigana na laana,
Now, instead of fighting this curse,
unaamua kwenda ruti nyingine shortcut.
you are passing another route.
Laana inaweza kutoa wewe juu
A curse can bring you from up,
na ikuweke chini.
bring you down.
Hata kama umesoma, huoni watu wamesoma Kiingereza, hata akiongea nasema kwa nini huyu angekuwa kwa ofisi?
Even if you are learned, there are those that are learned. Then they ask, why was this one in the office?
Alafu unapata kama mtu kingine ka standard 4 kana kwamba tu, lakini ni bosi wake.
You just find a standard 4. He's just the boss there.
Laana ilikataa, inasema hapana, huyu hawezi kwenda mbali.
Says no. This one will not go far.
Nasema hivi, hamisha milima.
He says this. Move mountains.
Mlima ikihama, uko na maisha afueni.
When mountains move, you have a relieved life.
Nasema hivi, watu wa Mungu, suluhisho
He says this, man of God, the solution
ni kuhamisha milima.
is to move the mountain.
Kuna wamama hapo wamepigwa, lakini ni wale wale.
There are women here who have been beaten, but they are just there.
Kwanza wacha nikwambie, mwanamke asizoee makofi.
A woman should not,
Atakwambia wacha makofi, chinja.
she'll tell you, leave this.
Ukisikia akiongea hivyo,
When you see her speak that way, just put your knife here.
weka kisu hapa. Sasa anakuambia makofi,
Now she's telling you the slaps.
umefanya tu mazoezi.
You are just doing rehearsal.
Kuna mmoja alipigwa
There was one that was beaten one day.
siku moja, mwenyewe akanoa panga.
Her herself sharpened the knife.
Baba alipozoea maisha ya kawaida anapiga makofi, alisema wacha leo makofi, panga ndio hii na mimi ndio huyu, na akalala chini.
Stop slapping today. This is a panga and I am here. And she fell down.
Baba akachukua kamba panga akaongea kukasirika, mama ametulia hapo.
The man knife, the woman is just lying.
Alifanya tena kitu,
He did anything.
alitupa tu panga.
She just left the panga alone.
Mtoto ukizoea kutukana kila siku, mjinga huyu, pumbavu shetani, atazoea.
Every day you are just abusing your children, he will get used to.
Unaelewa maneno naongea?
You understand what you are being told?
Mimi nakusaidia.
He is just helping you.
Na ukikataa ukilianga mwenyewe shauri yako.
When you refuse and cry alone, it is upon you.
Suleimani mtu wa Mungu, nabii,
Suleiman, prophet, millionaire,
milionea, mtu mwenye hekima, akisikia sauti ya ndege anajua ndege inasema nini.
a wise person who can listen to the voice of an aeroplane and say,
Lakini viumbe walibadilika, walibadilisha Suleimani,
but the creatures, they changed Suleiman.
na alienda zaidi 1000.
He went far, up to 1,000 creatures.
Niulize wewe mwanaume kama wewe, hata kama kama mimi, je, watoto 1000 wa mama wote ni wako?
You be asked, you man, like him, the children of these 1,000 women, are they all yours?
Umeleta kabila zote kwa boma yako, sema amen.
All tribes are in your house.
Wengine wanaita tu kwa jina lako. Amen.
Amen.
1000 wakageuza yeye.
1,000 changed him.
Nani alikwambia solution ni kuongeza?
Who told you the solution is to marry?
Huko hakuna suluhisho.
There is no solution there.
Badala yako unaongeza shida ingine.
Instead, you are adding more problems.
Kama unanunua kilo moja ya nyama, ujue itakuwa ngapi?
If you used to buy 1 kg, you'll be buying 2.
Wacha ukisheko utaona. Utatamani kuweka samaki moja kwa mfuko, upite mahali ulichagua wapi?
You'll decide
Nakupa maarifa, suluhisho ya maisha ya mtu, ng'oa hiyo mlima.
People. He's giving you wisdom. The solution of somebody's life is to uproot this mountain.
Kama ni laana kutoka kwa mababu, kutoka kwa wajomba, ng'oa.
If it's a curse, getting from your forefathers, getting from your uncle, just uproot it.
Hata ukataka kupiga makofi,
Even if you will not clap,
kuna vitu lazima ung'oe. Wewe umezaliwa kwa boma ya
you've been born from that home where the father had many wives.
baba alioa wanawake wengi, lakini chukua muda uangalie sana baba huyu aliishi maisha gani?
Take time and look at the life of this father, the life he lived.
Aliishi maisha mzuri?
Did he live a good life?
Aliishi maisha ya kuteseka.
He lived a life of suffering.
Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, ni mambo ya kweli.
It is something from you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Laiti ungevumilia na hiyo ndoa yako ya kwanza,
If you will persevere with your first marriage, you will have gone as
ungefaulu, hata kama ziko challenges.
Even if there are challenges.
Lakini nzuri kudili na challenges ya mke mmoja kuliko kudili na challenges ya wanawake wangapi?
But easy to deal with the challenge of one wife than two wives.
Wawili. Utakufa mapema,
You will die early.
unakula ushibi
You eat, but you don't get full because of pressure.
kwa sababu ya pressure. Ukipigwa simu huko, hiyo simu ya nani?
When they call you, ask whose call is that?
Yangu. Unaongea na nani?
Whom are you speaking to?
Unaongea na nani? Anakushikia kiuno hivi.
Whom are you speaking to when you are holding your waist?
Unamuuliza, unanishikia kiuno?
And the one who is holding
Na unaongea na nani? Yaani hata kuongea na mke ule kwa nyumba hii.
even speaking with the other wife in this home is a problem.
Nilikwambia story ya baba yangu mzazi.
He told you of a story of his parents.
Kama hatungeamka vizuri,
If they will not have stood well,
baba angekuwa mpaka leo. Siku moja amefungiwa na mama mkubwa ambaye ni mama yangu, amemfungia mlango, anasema aende huko,
one day he was chased. He was told to go to the other
na akatoka akaanza kwenda huko huko, pia wakamfungia, akamwambia enda huko.
and he went to the other side. Even the other side, he was chased. He came back to this one.
Na ni boma manyumba yenye amejenga mwenyewe, lakini amefungiwa.
And there are homes that he built himself, but he is chased.
Akarudi tena
He came back.
huko, walimuona sasa, wakaweka lock.
Now there they had to put a lock.
Alikaa chini ya mti.
He sat under a tree.
Nyumba zenye umejenga mwenyewe, hata mlango wewe ulitengeneza vizuri.
The houses that you constructed yourself, even the doors, you are the one that made them well.
Sasa tukarudi apata mzee amenyeshewa na mvua hapo.
Now they came and found the father being rained there.
Viumbe
The creatures,
vya juu,
the high creatures,
yaani wanaweza kukubadilisha kichwa chini.
they can change your head upside down.
Tukauliza mzee, kwa nini mvua inakunyesha?
They asked the old man, why are you being rained on?
Wamenifungia, naenda huko wamefunga mlango, naenda huko.
They have just locked me out. Even the other side, they have locked me out.
Nikaambia mama, umefungia mzee mlango,
Say, Mommy, did you lock the old man out?
aende huko.
Let him go there.
Baada ananuaga kupata mshahara na hama huko.
Where when he gets salary, he locates there.
Kamwambia mama, hapana, fungulia mzee mlango.
Said, Mommy, no, just open the door for the old man.
Ndio mama akafungua mlango.
That's when the mom opened the door.
Hiyo sio mateso,
Is that not suffering?
na ni kwako.
And it is your home.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Mambo mengine tushughulikie milima kwa familia,
Some other things we have to work on the mountains in families.
shughulikia.
Work on it.
Neno linasema milima zihamishwe na kwa imani.
The word says, mountains should be moved by faith.
Tabia zingine zinabadilishwa
Other behaviors can be changed
Kwa imani kwa maisha yako.
By faith in your life.
Halo, unaongea na watu.
Is this speaking with the people?
Ni vizuri kuongea na watu wenye wanakuelewa.
It is good to speak to people who understand you.
Hebu nawapatia ushauri
He's just giving you advice and warnings.
na maonyo, na kama utachukulia utaonea mbele.
Then if you will not take them, you will see them ahead.
Usiseme sikusikia,
Do not say you did not hear.
ulisikia.
You heard.
Nilisema hapa wiki jana, mtu anaweza kuja kukubembeleza
He said last week, somebody can come and sweet talk you.
aseme mimi nitakusaidia na watoto wako hao watatu wote,
Say, I will help you with all your 3 children.
lakini uko sure atakusaidia?
But are you sure he will help you?
Familia ya watu tatu,
Family of 3 children.
alafu anakuambia nizalieko tu kamoja wakuwe wanne, hesabu yayo ngoja.
Now you'll just say, just help me get one, they become 4.
Huyu mwenye alikuwa na hiyo story akazaa na akazaa mtoto mlema.
The one with the story just gave birth to a lame child.
Sasa baba alihama mpaka leo.
Now the father relocated until today because he saw a lame child.
Sababu aliona mtoto mlema. Akasema, mambo ya ulema mimi sijui.
Say, this lame I don't know.
Alirudia kwake.
He went back to his home.
Ameacha huyu anahangaika na watoto. Na yeye ndiye alipeleka kwa redi kwa lunch.
Now he is the one that took you to the land.
Peleka watoto kwa shule mzuri.
I will take the children to a good school.
Lakini ilifika mwisho.
But it has reached the end.
Amen.
Amen.
Naongea na wewe niseme hivi.
Speaking with you, this some other life,
Maisha mengine imekuwa mlima kwa maisha yako.
it has become a mountain.
Wewe shughulikia mlima na uhamishe mlima.
You work on the mountain and move the mountain.
Mlima ikihama utakuwa na maisha afueni.
When the mountain moves, you will have a relief life.
Hakuna mlima yenye haiwezekani kuhama.
There is no mountain that cannot move.
Maandiko inasema mstari wa 20.
The scripture says, verse 20,
Hebu soma.
Mstari wa 20, Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
there will be no word that will be impossible for you.
Amini, milima zinahamishwa.
Just believe. Mountains can be moved.
Mlima ya maisha.
Mountain of
Hata ukiwa na mlima wa kukula, unakula ushibi.
you are eating but you don't get full.
Kuna ndugu mmoja alikuwa ni mshirika hapa, alikuwa Mkisii.
One brother was a member here and was a Kisii.
Sasa siku moja akaniambia, Bishop, sijui kama tuko sawa ama tukoje.
One day he told me, Bishop, he doesn't know whether he's okay or not.
Hawa wanasonga hodari kilo 2 mara moja, na watoto wawili na mama na baba, watu wanne, hodari wanasonga.
They cook 2 kg of ugali once. Two children, father and mother, but they cook one packet once.
Nikamwambia, ndugu, laana iko kwa sufuria yako hii.
Say there is a curse in your sufuria.
Hebu kumbuka watoto wawili
Two children,
na baba na mama wanasonga hodari mara moja moja, lunch hodari yote kilo 2.
mother and father, they eat one packet at lunch, 2 kg.
Aliponiambia nikamwambia hapana, iko laana kwa sufuria yako hii, wacha tuongeleze hii sufuria.
When he told him, he said, no, there is a curse in your sufuria. Let us speak out to this sufuria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iko laana kwa sufuria hii.
There is a curse in this sufuria.
Na kweli baada ya kuomba
It is true, after praying,
wakarudi kwa maisha yao ya kawaida.
they came back to their normal life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ingine kuna laana kwa sufuria.
Sometimes there is a curse in the sufuria.
Najua unaweza kosa kuelewa kitu nakwambia, lakini ukweli ni kwamba
You can fail to understand, but the truth is,
kuna vitu ya kuhamisha.
there are things to move.
Mlima tunaihamisha.
Mountains, we are moving.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Wewe unajua nini imekuwa mlima kwa maisha yako.
You know what has A mountain in your life.
Kama ni magonjwa, shughulikia magonjwa.
If it is sicknesses, work on it.
Kuna mwingine aliniambia nyumba ilianza msingi ikafika kwa lento ikakwama mpaka leo.
Until today, that is a mountain.
Hiyo ni mlima, shughulikia hiyo mlima.
Work on that mountain.
Nini imekuwa mlima kwa maisha yako?
What has become a mountain in your life?
Inua mkono yako,
Lift up your hands.
hebu fikiria vizuri,
Just think.
fikiria vizuri
Just think well.
kila ambayo imekuwa mlima kwa maisha yako.
What has become a mountain in your life?
Kama ni mambo mabaya,